Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam leo Septemba 10 inatarajiwa kutoa uamuzi wa pingamizi la awali lililowekwa na kampuni ya huduma za mawasiliano kwa simu za mkononi ya Vodacom Tanzania Public Limited katika kesi iliyofunguliwa dhidi yake na mwanahabari Eric Kabendera. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Salma Maghimbi anayesikiliza kesi hiyo ya pingamizi la awali lililowekwa na Vodacom ikiomba mahakama hiyo isikilize badala yake iifute. Kabendera alitiwa mbaroni na askari polisi nyumbani kwake Julai 29 mwaka 2019 na kushikiliwa kwa siku kadhaa kisha akafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Kesi hiyo ilimalizika kwa utaratibu wa majadiliano na makubaliano ya kukiri makosa baina yake na mkurugenzi wa mashtaka DPP unaojulikana kisheria kama plea bargaining. Aidha, Kabendera aliachiliwa huru Februari 24 mwaka 2020 baada ya kulipa fidia na faini aliyoamuliwa na mahakama baada ya kumtia hatiani kwa kukiri makosa yake kulingana na majadiliano na makubaliano hayo na DPP. Miaka 4 baada ya kesi yake hiyo kumalizika, Kabendera ameifungulia kesi Vodacom akiituhumu kufanikishwa kukamatwa kwake na askari polisi, tukio analoliita kutekwa, kisha kufunguliwa kesi hiyo ya uhujumu uchumi. Katika kesi hiyo ya madai namba 12799/2024, Kabendera anayewakilishwa na wakili Peter Madeleka anadai kutokana na tukio hilo amepata madhara mbalimbali. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.